Miaka yote ikionyesha kila mshumaa mmoja unawakilisha mwaka mzima. Haikuwa safari ndogo kwao. Tunakuomba ishara hii ya nje ionyeshe kile ambacho tunamaanisha ndani ya mioyo yetu. Na kwa sababu hiyo tunakuomba kwa wema na upendo wako mkuu uishushie neema na baraka yako ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu mishumaa hii, ili inapowashwa watumishi wako waelewe wazi kuwa wanapaswa kuendelea kusafiri katika mwanga na mwisho wafike huko kwako wakiwa katika nuru hii ya ajabu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Basi sasa tutamwalika Padri Muhindi wakiongozana na Padri Safari pamoja na masista wajongee mahali mishumaa ilipo ili waweze kuwasha mishumaa, kwa sababu wako watano, kila mmoja atawasha mishumaa mitano mitano. Karibuni.
Hii ni jubilei. Tumesema mwenye huzuni aondoke hapa. Mishumaa inawashwa, nyewe mmekaa kimya, hata kushangilia hamna bwana. Mambo gani haya? Sasa nyewe wanakwaya mmepaswa kuimba. Kaeni hapo hapo wapendwa, kaeni hapo. Baba Mwindi rudi pale. Sister Janet rudi huku. Unakimbilia wapi? Sasa tusimame wote tuimbe wimbo. Tusimame wote tuimbe wimbo mmoja mzuri sana wa kusindikiza hii mianga hii. Tukiimba je, wa mimi Mkatoliki, Tafaa na mchangamke huko.
Miza miaka 25 jubilei yao. Karibu Askofu kwa ajili ya kubariki.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Msaada wetu katika jina la Bwana. Tuombe. Mungu Baba Mwenyezi, kwa wema na upendo wako mkuu, tunakuomba uibariki monstransi hii nayokusudia kumbeba Bwana wetu Yesu Kristo kwa ajili ya maonyesho. Jalie wote watakaomuona Bwana wetu Yesu Kristo katika kifaa hiki, wakuombapo na kukushukuru, wajapo kutuliza haja za mioyo yao, watimizie, na daima Yesu awe rafiki yao wa karibu, na wao wampende na kumtumikia katika maisha yao, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Pia Baba mwema, tunakuomba ubariki msalaba huu wa jubilei tunaoona heri na busara kubwa kuutumia. Unatukumbusha wakati ule ambapo Wanaisraeli walipokuwa njiani kuelekea nchi ya ahadi, wengi walipata madhara ya kuumwa na nyoka. Ni wewe ulimwambia mtumishi wako Musa, Amuinue nyoka juu ya mti na wote waliojeruhiwa wapate kupona. Leo nyoka wetu juu ya mti ni Bwana wetu Yesu Kristo. Yeyote mwenye imani aangaliapo msalaba huu, aombapo na kushukuru, wajalie wote wapate afya ya roho ya mwili na wakutumikie wewe vyema, watibiwe majeraha yao na warudi nyumbani kwako salama, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.